Na basi karibu kwenye matangazo ya Waridi wa BBC ambayo hukujia kila wiki siku ya Jumatano sana wakati kama huu. Ni furaha yangu mie Ann Ngugi kuungana nawe popote ulipo. Natumai kwamba uko salama salmi na wala hauna bugudha zozote na unaendelea na shughuli zako za siku. Basi sana wakati kama huu tunakuwa na mwanamke ama tunakuwa na binti mmoja hivi akitueleza kuhusu maisha yake. Na hii leo basi tuna mgeni mwingine ambaye nitakujulisha hivi sasa na ninamuona anatukujia live ama mubashara kupitia njia hii ya Skype ambayo imeibua hali hii ya corona, imeibua teknolojia ya mawasiliano, na hivi sasa tunaungana na Mama Anne Njeri Mathu. Ananieleza yuko kule Ngong Hills. Kwa watazamaji ambao wako nje ya Kenya, kuna milima fulani kule Kajiado ambayo inajulikana kama Ngong Hills. Kwa hivyo mama huyu Ann Mathu yuko kule na ni mama ambaye amepitia mengi akiwa na umri huu wa miaka 56, miaka yake ya ujana. Ni mama ambaye alipitia ulevi ambao alianzia akiwa mtoto mdogo hivi wa miaka 10 hivi, baada ya babake mzazi tu kumwambia onja onja, hadi alipokuwa mtu mzima ikawa basi hawezi kufanya chochote bila ulevi. Basi hii leo tunazungumza zaidi kuhusiana na hali hiyo, na vilevile unaweza kusoma taarifa hii kuhusiana na Mama Anne Njeri Mathu. Ndio huyo hapo mama ambaye amerembeka sana. Unaweza kusoma kidogo kuhusiana na masuala ya jinsi gani ambavyo aliingia kwenye ulevi na ni jinsi gani basi aliweza kujinasua kutoka hali hiyo, na pengine ulevi huu wa kupindukia ulimletea hasara ya aina gani. Unaweza kuingia kwenye mtandao wa bbcswahili.com na pale utasoma zaidi kuhusiana na maisha ya Bi Ann Mathu pale alivyokuwa basi katika kuwa mateka wa ulevi. Basi moja kwa moja naungana na Bi Ann. Hali ya leo iko vipi Ann?
Niko mzima kabisa. Hapa Ngong Hills jua ndio mingi.
Nakuona vizuri kabisa, umerembeka.
Tuko salama.
Nakuona kidogo leo unajifananisha na watu wa asili ya Kimasai kweli.
Sitaki mchezo sasa. Hapa ni nyumbani sasa. Nimeishi hapa miaka 15. So lazima nivae kama hao.
Na kweli umerembeka.
Tumeingiana nao kabisa.
Kweli mama, safari imekuwa ni ndefu sana, na hivi sasa tunaangazia zaidi kwa kutaka kuelimisha watu kwamba watu wanaweza kuanza kitu kama mzaha na kikawa kikakuja kikawa na mshiko mbaya sana. Wewe ni mmojawapo wa kina mama ambao wamejitokeza kimasomaso kusema kwamba nilikuwa ni mlevi kupindukia. Watu wengi wanakunywa kisiri, wanakunywa ili waweze kufanya kazi, wengine wanavuta sigara, wanatumia, yani kuna watu ambao wana uraibu tofauti.
Ni kweli.
Lakini wewe Mama Ann, ni kitu gani ambacho kilikufanya ujitokeze kwa vyombo vya habari kuzungumza kuhusu swala hili, hususan kwa mama? Watu wengi watasema angalia huyu mama vipi basi anazungumza mambo ya ulevi, alikuwa mlevi. Ni kitu gani ambacho kilikufanya ukajitokeza kuzungumza na jamii?
Asante sana Ann. Ulevi yangu ilianza nikiwa mtoto. Baba yangu alikuwa mlevi na alikuwa anawekaga pombe kwa nyumba. Alikuwa mwanzo mwanzo tulianza na muratina, vile tukiwa na sherehe nyumbani pombe ilikuwa mingi. Marafiki wake pia walikuwa walevi. Na wakiwa walevi, watoto wao pia walikuwa wakikuja kwa hiyo party pia walikuwa wanapewa pombe. So hivyo ndio nilianza kukunywa pombe ka glass kidogo hapa na pale. Na mtoto akipatiwa kitu na mzazi, kusema kweli hawezi kuona kama ni kitu inaweza haribu maisha yake baadaye. So kupewa pombe na baba yangu nilikuwa naona ni kawaida. Nilikuwa nashindwa kwa nini mama yangu hakunywi. Because baba yangu akikunywa furaha ilikuwa mingi kwa nyumba. So tulianza kuassociate ulevi na furaha kwa familia.
Furaha Na Ann, unasema kwamba wakati ambapo unapewa haka kagilasi kamoja kwa pombe ambayo umeitaja ni muratina. Muratina ni aina ya pombe ambayo inapikwa sana ama inagemwa sana na jamii moja nchini Kenya, na ni pombe ambayo tutasema ni ya kijamii hivi, si pombe ambayo inauzwa kwenye maduka hivi.
Ni kweli.
Wakati ambapo unasema kwamba mlipokuwa mnakunywa pombe katika jamii yenu, wakati baba anakupa pombe kulikuwa na furaha, unazungumza furaha ni nini? Kwa sababu furaha inaweza maanisha mambo tofauti katika maisha ya watu tofauti.
Kitu ya kwanza, baba yangu alikuwa mtu anapenda watu sana. So hata tukianza party nyumbani, baadaye alikuwa anatupeleka kwa mahoteli kubwa kubwa because tulilelewa Thika. So sana sana tulikuwa tunaenda pahali kama Blue Post, Thika Sports Club, Maneno kama hiyo. So sikuwa napenda sana kukaa na mama nyumbani because mi ndio nilikuwa first born na mama alikuwa napenda sana kunipatia kazi ya nyumba, osha huyu, pea huyu uji, sijui nini, fanya huyu nini. So nilikuwa napenda sana sasa kuenda na baba yangu out. Na sasa hiyo nilikuwa nafurahia sana because tukienda na baba kila kitu naitisha napewa. Na lakini mama kumuitisha kitu anakwambia yeye hakuna pesa, yeye hakuna nini, lakini baba ni kuitisha na kupewa. Nilikuwa kasichana kababa.
Ulikuwa baby's girl. Kwa hivyo akaanza kukupatia pombe ukiwa na umri wa miaka 10. Pengine mamako alikuwa anachukuliaje swala hilo?
Unajua mama hakuwa na uwezo wa kusema chochote kwa nyumba because juu baba yangu ndio alikuwa na yeye ndio alikuwa mwenye kusema. So mama yangu hata alikuwa anafurahia tukienda na baba yangu because alikuwa nafikiri sasa tukienda na baba yangu hawezi pata wanawake na huko nje because sasa tuko na yeye. Lakini hata akipata mimi sikuwa nasema because nikiambia mama yangu si atakuja next time sitabebwa.
Ni kweli na itakuwa ni vurugu.
So my mama alikuwa nafikiri mama alikuwa nafikiri ati sasa mimi ni security yake.
Aya, basi kidogo Ann, tegea hapo ili basi tuweze kuwakaribisha watazamaji wetu kupitia njia ya BBC Swahili Facebook Live ambayo inakujia mubashara kwa hivi sasa. Nione nani namuona. Dora Msecho anasema kwamba anatutizama. Mwambalaswa Musa anasema kwamba Mungu amjalie na yuko na sisi, shukran sana. Mbaga Karim pia anatutizama. Namuona nani mwingine? Namuona Jerome Havirimana kutoka kule Bujumbura, Burundi, anatuambia kwamba anatupokea vizuri na anasema kwamba ushauri wa Njeri ni mzuri sana na basi ataendelea kutegea. Joseph G Mashauri yuko kule Arusha anatupata mubashara. Evans Onyango anasema kwamba Ann Mathu hongera sana. Egno Msigwa anasema kwamba nimekubali misemo ya wahenga, maji hufuata mkondo, ila nashukuru umeacha kunywa pombe. Julius Mosha anasema anatupata, na pia Ben Katau na wengine wengi tu wanatufuatilia. Naendelea kuwa nasi kwa sababu Anne Njeri Mathu ana mengi ambayo anataka kutueleza kuhusiana na jinsi ambavyo pombe ilimpendua na kumfanya mambo ambayo hivi sasa akiangalia nyuma haamini kwamba yalikuwa maisha yake, na ni taarifa ambayo unaweza kuisoma pale kwenye mtandao wa bbcswahili.com. Tembelea mtandao huo, utaweza kupata taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa hii ya Mama Ann Mathu. Pale utaona picha yake ya jinsi ambavyo pombe ilikuwa imemdhoofisha kiasi cha kwamba huwezi kuamini kwamba huyu mama ambaye unamuona kwenye picha hiyo ni mama ambaye utamuona kwenye picha pale kidogo wakati ambapo alikuwa amedhoofishwa sana na hali hii ya pombe. Na basi tuko naye hivi sasa na tunaendelea naye. Kwa hivyo Ann, wakati ambapo babako mzazi alipoanza kukupatia kile kionjo cha pombe, ulisikia kionja vipi? Ili kufurahisha, ili kulewesha?
Mwanzo mwanzo ilikuwa ile kuonja, si ati kukunywa kulewa, ni kukunywa kuonja, alafu nilikuwa nasikia furaha sana. And then si mimi peke yangu nilikuwa naonjeshwa hiyo pombe, tulikuwa watoto wengi wa hawa marafiki wake wenye walikuwa wanakuja kwa hizo parties zetu. Either wakuje kwetu ama tuende kwao. Lakini ile kitu ya shocking sana ni wale watoto wote walifunzwa ulevi na mababa zao wote wamekufa, mimi peke yangu ndio nimebaki. Mpaka ndugu yangu tulimzika 2 years ago, sister yangu pia tulimzika, baba tulimzika.
Na
Watoto wengine tulilelewa nao pia wamezikwa juu ya ulevi.
kwa hivyo ni kusema,
Ile kitu mimi iliniokoa ni kwenda rehab.
kwa hivyo inamaanisha kwamba jamii yenyu ilikuwa watu hawawezi tu kulewa chupa moja ukalala. Ilikuwa yani ukianza kulewa ni hivyo na unalewa kila siku.
Unalewa kila siku. Sasa baadaye because vile addiction ni progress, ni ugonjwa unaendelea, unaanzaka kidogo kama ni kuexperiment kidogo kidogo juu ya marafiki, alafu baadaye nikashindwa kuacha. Wakati baba yangu alikufa nikiwa form 1, ndio sasa nilianza kuingiza pombe kwa shule. Nikaanza kufunza wasichana wengine kukunywa pombe, na ndio hapo masomo yangu ikaenda chini na sikupita mtihani wa form 4.
Ann, ulikuwa unawezaje kuingisha pombe kwa shule tukijua kwamba kila wakati ambapo uko kwenye shule ya sekondari ukiwa pale kwenye malango ya kuingia shule kulikuwa na ukaguzi ambao ulikuwa unafanyiwa, ulikuwa unawezaje kuingisha pombe?
Pombe ilikuwa inawekwa kwa chupa ya Jik. Unanunua Jik, unamwaga, una shughuli na Jik. Sasa kama ni vodka ama gin ama brandy unaweka hapo ndani. Sawa, wewe unapita ikiwa Jik.
Alafu wakati 1978, wakati the president alikufa, then kulikuwa na a lot of kulikuwa na political uncertainty. So wakubwa wa serikali wakatoa watoto wao kutoka mashule za Nairobi wakawalete hizo mashule za ushago. So hao masanduku yao haikuwa inaangaliwa. So hao ndio walikuwa wanaleta pombe sana sana sasa kutoka nyumbani, hata hatukuwa tunanunua.
Naam.
So nikapata wengine wenye wanakunywa mpaka kwao, wameintroduciwa kwa pombe na wazazi. So hao sasa walikuwa wanaleta, sasa hakuna kununua tena, tulikuwa tu tunakunywa. Watoto wengine wakienda prep, sisi tunaenda pahali tulikuwa naita Siberia kukunywa na kuvuta sigara, because pia baba yangu ndio alinifunza kuvuta sigara.
Ann, ala, jinsi gani basi babako aliweza kukufundisha kuvuta sigara? Ilikuwa ni katika ile hali mnakunywa, na ilikuwaje ile safari kwamba naona ngumu kidogo kama mzazi kumpatia mtoto wako sigara? Hebu nieleweshe.
Alikuwa ananipatia na niambia, "Mam, niwakishie hii." So nikiakisha na inhale kidogo na kohoa, ananiambia, "With time utawacha kukohoa, utazoea, utawacha kukohoa." Na ni kweli nilizoea na nikawacha kukohoa. Mwanzo mwanzo nilikuwa nikimwakishia na kohoa.
Na hii ya kuvuta sigara ulianza bado ukiwa na miaka 10?
Nikiwa mdogo kabisa.
Kwa hivyo ulipoenda shuleni, umeingia shule ya sekondari, umekuwa sasa wewe ni mlevi hodari. Kwa hivyo ulikuwa unavuta na bado unakunywa pombe. Hamkuwa mnalewa shule? Mkienda pale Siberia eneo unasema mlikuwa mnakunywa pombe?
Na hapo Siberia wakati nilikuwa secondary, unajua alcoholism iko na stage kama tano. So unaweza kaa kwa stage moja hata miaka 10, miaka 5. Hata wakati sasa nilikuwa secondary, sikuwa nimefika hiyo kiwango ya kukunywa na kulewa. Unajua nilikuwa nakunywa ndio nikuwe tofauti kutoka watoto wengine, because walevi wanakuaga hivyo. Ni a way of ni kuseek attention. So kukunywa kidogo over the weekend si ati ilikuwa ya kukunywa kila siku. Wakati nilifika college sasa ndio ikaanza ikakuwa kukunywa kutoka Friday. Friday afternoon siendi college, Monday afternoon singeenda college juu sasa juu ya withdrawals. So vile miaka ilikuwa inaendelea ndio sasa ulevi yangu, ugonjwa yangu ya ulevi ilikuwa inazidi.
Kwa hivyo ulipomaliza shule ya sekondari ulipita mtihani, ulikuwa unaweza kusoma kwa sababu naamini mlikuwa mnalewa.
Sikupita. Sikupita. Sikupita, ndio nikaingia Kenya Polytechnic, nikaingia kufanya catering. Wale walipita walienda form 5 and 6, alafu wakaenda university. Sasa mimi na third division yangu nika enroll Kenya Polytechnic, nikafanya a diploma course in catering. Sasa hata hiyo sikupita because 1982 nikaingia Miss Kenya Beauty Contest.
Naam. Ala, ukawa mlibwende Kenya, he.
So yeah, nikawa number 2.
Ala.
Sasa pesa naye ikawa mingi, nikabadilisha marafiki. Sasa nataka marafiki wako na pesa, wako na gari, nikakuwa model. So nilikuwa na pesa nyingi sana at a very tender age, na tena nilikuwa na freedom mingi sana kwa college, because vile college huulizwi unaingia saa ngapi ama ulikuja ama hukuja, hiyo ni shauri yako kwa hostel. So hapo tena nikapata sasa nafasi ya kukunywa zaidi. Sasa ndio tena nikaanguka mtihani tena ya college.
Ukaanguka sasa mtihani kabisa, lakini ulikuwa tayari umechaguliwa kama mmojawapo ya warembo ambao kwa taji la Miss Kenya. Kwa hivyo ulikuwa umekuja nambari 2.
Yes.
Si kwa hivyo nafikiri pale watu wengi sana walikuwa wanakupenda, hususan pengine watu wa aina ya wanaume.
Wale wako na pesa. Unajua ukiwa Miss Kenya si kutembea na wale wanaume wanapanda Kenya bus. Hapana, hapana.
Ala.
Lazima ungepata mtu ako na gari mzuri, mfuko ni mzuri, si ule mtu wa kuitisha pombe moja anangoja glasi ikauke ndio aitishe ingine. Hapana. Wale wanaitisha ine ine, kama unakunywa vodka anasema vodka and lime on the rocks. Unaona vitu kama hizo.
Kwa hivyo ukawa mlevi kabisa, Ann, ukawa mlevi sasa kabisa.
Sasa ulevi sasa ikaanza kuniingia kabisa, lakini vile nilikuwa na nimepata scholarship ya serikali, lazima ningefanyia serikali kazi ndio nilipe hiyo loan.
Kabla haujaenda pengine jinsi ambavyo ulipata kazi, pengine tupatie taswira ya ulevi wako, jinsi ambavyo umetambua tambua.
So
Ulikuwa pengine unakunywa kiasi kipi ndio usikie kabisa umelewa, ama ulikuwa hulewi? Kwa sababu kuna watu ambao hawalewi.
Wakati nilikuwa college, kuingia college sasa nilikuwa nakunywa beer. And then alafu wakati sasa nilimekuwa Miss Kenya, pesa imekuwa mingi, marafiki wamekuwa marafiki wa pesa, wako na pesa, ndio sasa nikaanza kunywa sasa hii pombe kali, vodka na nini na nini.
Mizinga.
Lakini na sikuwa nakunywa ati ndalewa naanguka, hapana. Yangu ilikuwa sana sana ni vita. Nilikuwa napenda vita sana, na sijui kwa nini nilikuwa napenda vita hivyo. Lakini hata babangu alikuwa mtu wa vita, na babangu alikuwa amenionyesha, tukienda naye kwa club ananiambia, "Mam, mtu akikusumbua anafanyagwa hivi." Alikuwa anapiga watu kweli kweli.
Kwa hivyo uliwahi pigana na nani katika kisa ambacho huwezi kusahau, na pengine ulikuwa unapigania nini?
So hata mimi
Najua wanawake wengi hupigania wanaume, sijui wewe ulipigania nini?
nilikuwa nachapa wale wanacheza na boyfriend yangu, na hata boyfriend yangu tukachapana na yeye, akanikata na glass
Ala,
kwa uso hapa, nikapata hapa nilishonwa 14 stitches.
ala, pole mama.
Alinigonga na glass na mimi nikamgonga na chupa kichwa, na yeye akapata 7.
Na basi ni taarifa ya Bi Anne Njeri Mathu. Tunaweza kuwa tunacheka, lakini wakati mwingine ni katika kucheka ambao tunaendelea kujifunza uraibu huu wa pombe ambapo ulikuwa umeanza kumletea hasara. Pale anazungumza ulevi ambao alikuwa tayari ameingia kwenye taasisi ya mafunzo na alikuwa katika miaka ya 20 hivi na tayari alikuwa ameanza vita kutokana na ulevi. Nikaribishe baadhi ya watazamaji wetu ambao wanaendelea kututizama na shukran sana kwa kututizama. Namuona Emil Brighton anasema hongera dada kwa kuacha pombe, maana asilimia kubwa inapoteza mwelekeo wa maisha wa binadamu. Revocatus Itende anasema yuko pamoja nasi. Pierre Afadhali anasema kwamba yuko nasi. Masanja Kanone wa Igeita anasema je, hawa wanaume wake waliofariki aliwafundisha yeye kunywa pombe au nao walikuwa walevi siku zote? Atatueleza zaidi tunaposonga na taarifa. Namuona Zue na Ali yuko nasi anasema Abdalla Said naye pia yuko nasi. Yahya Gonga, shukran sana kwa kuwa nasi. Na namuona Mwas J Mwas anasema your dad hakuwa mzuri. Mwingine namuona Biarukubanga Mubaraka Byarugamba Mubaraka anasema anatupata kutoka kule Kinshasa. Shukran sana pia Bahiga Katabuka anasema kwamba yuko nasi. Unaweza endelea kusoma taarifa kuhusiana na maisha ya Bi Anne Njeri katika mtandao wa bbcswahili.com. Ukitembelea ukurasa ule utapata kwamba kuna taarifa nyingine, lakini pia kuna taarifa hii ya Bi Anne Njeri Mathu pale anatueleza zaidi kuhusiana na ulevi ulivyompeleka na kumtumbukiza katika hali ngumu ya maisha. Ni katika hali hii ya kujifahamu sasa, kwa sababu ameshajifahamu, ametoka kwenye pombe na saa hii anazungumza sana na watu kuhusiana na hali ya kunywa pombe ambayo inaweza kubadilisha kuwa kama picha hii ambayo unaiona hapo, jinsi ambavyo maisha ya Anne yalivyokuwa yamebadilika. Basi turudi moja kwa moja kwa Bi Anne Mathu. Kwa hivyo sasa ulikuwa mtu wa kupigana, ulikuwa unapigana na wanaume na wanawake. Kitu gani kilijiri? Je, uliweza kupata kazi baada ya hata kufeli katika mtihani huo wa taasisi uliokuwa?
Nilipata kazi kwa shule moja ya serikali. Kama vile nilikuwa nimesema hapo mbeleni, lazima ningefanyia serikali miaka 3. So nikatumwa Nanyuki kama cateress na nikafanya kazi huko for hiyo miaka 3. Lakini miaka 3 ikiisha nilikuwa tumeshakosana na management ya shule juu nilikuwa nakunywa sana. Nilipata mtoto wangu wa kwanza ni 1983. Baba yake akatuacha, akaenda akaoa mtu mwingine. So hiyo pia ilichangia because sikuwa nafikiria naweza kufanya hivyo, na nikaanza kununua pombe Air Force, Laikipia Air Base. So nikakuwa na marafiki huko wenye walikuwa wananiletea pombe kwa nyumba. So nikaanza kunywa pombe nikiwa kwa nyumba, na hiyo inakuwaga hatari sana because mtu anaweza kunywa na collapse na hakuna mtu wa kumsaidia. Luckily nilikuwaga na msichana wa kazi na sasa na mtoto. So ndio nikafuta hiyo kazi, nikakuja Nairobi, nikapata kazi tena na hoteli.
Kwa hivyo unaweza kusema kwamba pale mlipokosana na yule mpenzi wako ambaye ni baba ya mtoto wako wa kwanza, pengine ilichangia pakubwa wewe kutoa ile stress, kwa sababu watu wengi pia wanatumia pombe ama nini mihadarati mingine katika hali ya kutoa ile msongo wa mawazo.
Hiyo Ni kweli hiyo stress ilikuwa mingi vile huyu boyfriend yangu alikuwa ameshakuja nyumbani na wazee, alikuwa ameshasema atanioa, alikuwa ameshaanza kulipa dowry.
Mara ya mwisho ndio akuja ndio tupange harusi, ndio hakukuja.
Pengine unadhani kwamba aliogopa kukuoa pengine kwa sababu aliona unalewa sana, Ann?
Hakukuja na inaweza kuwa hata simlaumu, I don't blame him. Because mimi yeye ndiye alikuwa mtu wa chupa mbili tatu, mimi nilikuwa wa 15. Sasa tungeelewana aje? Because hata tukienda out, mimi alikuwa ananiambia tuende nyumbani, namwambia wewe enda, mimi nitachukua taxi. Mimi sijatosheka chupa mbili tatu, hiyo ni pombe ama ni kuonja?
Ann, unajua hata sijui niseme nini, lakini ni hali ngumu kwa sababu ndiposa nikasema kwamba pengine sio wanaume wengi ambao wanaweza kuhimili mwanamke ambaye anakunywa pombe kuliko wewe, lakini ni hali ambayo iko mpaka sasa, na unapata kwamba kuna wanawake ambao wanapitia hayo, na tunapozungumza pia ni ukweli unaendelea kutuelimisha na kuelimisha wengi kuhusiana na madhara haya. Kwa hivyo wewe ulikuwa huwezi pengine hata kuigiza kwamba hutakunywa hizo pombe ili mradi ya kuoe, kwa sababu unapata kuna watu ambao wakiona kwamba kuna njia ambayo mwanaume anaweza kukuoa ama mwanaume anaweza pata mke, anaweza kuacha ile tabia kidogo ili angalau aolewe.
Asante Ann. Baada ya kutoka rehab nilitaka kusoma sana maneno ya ulevi, nijue kwa nini niliingia ulevi na familia yetu tukaingia ulevi hivyo. Na wakati nilisoma sana, nilienda college kusomea hiyo maneno ya addiction, nikaona kuna familia zingine ziko na hiyo genetic predisposition. Inatoka kwa generation moja mpaka generation nyingine. Na ndio naona sasa kama kwetu kwa Ukikuyu kuna majina kama Wanjohi, Muriu, Mukudi, Kenyua, Kanyotu.
Majina ya watu ambao ni walevi, yani ni majina inayohusishwa na ulevi.
Because ni family zao So ndio nikakuja kuona si ati ni mimi kutaka, ilifika kiwango sasa si mimi kutaka ati kukunywa, mwili ndio unaitisha.
Ni jina.
Kama sijakunywa
Lakini Ann, wewe jina lako sidhani kwamba lina ulevi ndani yake, ama ni vipi? Ama babako alikuwa
si kila mtu ati si kila mtu ati anaitwa Wanjohi ni mlevi, na si kila mtu hana hiyo jina ati sio mlevi.
Naam.
Kama sasa kwetu ukiangalia, baba yangu alikuwa nakunywa, babu yangu alikuwa nakunywa, na babu ya babu alikuwa nakunywa. Kuna lineage ya ulevi kwa familia yetu.
Iko kwenye damu.
Lakini sasa lakini vile sasa nilitoka rehab, nilielimisha watu hii ni ugonjwa na nimeweza ku save watu na family members na kuwapeleka rehab na
Aya, basi kabla hatujaenda pale kwa rehab, sasa umefutwa kazi pale shuleni na tayari mtoto ulikuwa naye. Kitu gani ambacho kilifanyika, Ann? Uliacha pombe pengine?
Hapa kwa hoteli?
Ehe, baada ya kufutwa pale shuleni.
Sasa ni wakati nilipata kazi hoteli, because ni hoteli kubwa ya kifahari ya tourist. Sasa hapo ndio sasa nilifurahia sana vile pombe ilikuwa mingi readily available. So wakati huu nilikuwa natetemeka sana asubuhi, kutetemeka mikono, kutetemeka mdomo, singeongea kabla sijakunywa. So nilikuwa naenda kazini mapema, tulikuwa tunafaa kuingia saa 1, lakini nilikuwa naingiaga saa 12:30. Juu ndio niende kwa barman. Kuna barman alikuwa rafiki yangu na pia yeye alikuwa na shida ya ulevi. Ndio tukunywe haraka haraka, tupige flash kama ni tot kama 4 hivi, tuvute sigara, ndio hiyo kutetemeka ishe. Kutoka hapo nabeba pombe naweka kwa hii tanki ya choo ya maji. Naenda naficha hapo because vile nilikuwa nafanya kwa housekeeping department. So nilikuwa naenda hapa reception, nachukua list ya zile rooms ziko na watu na zile hazina watu. So nachukua master key, ile room haina mtu, naenda nafungua choo, hiyo system ya maji, naficha pombe yangu hapo. So nikikakaa kama 2 hours, mwili pombe ikianza kuisha kwa mwili tena naanza kutetemeka. Ndio nitarudi kwa ile room nifungue tena nikunywe tena. Na saa hii nilikuwa nakunywa dry.
Kwa hivyo ishara ya kujua kwamba pombe imeisha kwa mwili kwako ilikuwa kwamba unaanza kutetemeka?
Kutetemeka na kukasirika na kuwa impatient. Na kuanza kutukana watu. Najua nakuwa irritated sana. So kutetemeka sana sana, kutetemeka ndio ilikuwa inafanya sasa nikunywe ndio niwache kutetemeka niendelee na kazi.
Ann, haukukuwa unanuka pombe? Kwa sababu ukiwa unakunywa kiwango hicho cha pombe na unakunywa katika masaa mawili mawili, kuna vile harufu yako itaanza, mtu ukikaribia mtu mwenzako atasema huyu amekunywa. Haukuwa unanuka pombe ama unalewa?
Unajua sio mimi peke yangu kwa hiyo hoteli tulikuwa tunakunywa, nilikuwa nakunywa.
Hata kuna wengine tulikuwa tunafanya nao kazi na walikuwa wanaonjaonja, hao hawakuwa wana shida na hiyo shida kubwa. Kwa hivyo mlevi ni mtu anakuwa, sijui vile tunaweza kusema manipulative kwa Kiswahili, lakini unaweka uoga kwa watu. Mtu ajaribu kunisema mtaona, mtaona mimi ni nani. Unakuwa mkali kwa wale colleagues wako mpaka hakuna mtu anaweza kusema ati unanuka pombe kazini. Na unajua walikuwa nafurahiaga ati mimi sijawahi chelewa.
Ala.
Wengine wakichelewa na kazi, mimi sijawahi chelewa. So wanafurahia hiyo.
Na ulikuwa unaweza kufanya kazi ama pombe haikuwa inahitaji?
Sasa kabisa kabisa kabisa, nikikunywa ndio naweza kufanya kazi, kama sijakunywa singefanya kazi.
Kitu gani kilifanyika, Ann? Ulifutwa ama uliendelea na kazi?
Nilipewa transfer, wakaniambia hii ulevi yako sasa imezidi. Vile wakati nilifanya kazi miaka 2 hivi, mwaka wa tatu nikaanza sasa kupotea kazini nikipewa mshahara.
Mshahara.
Napotea hiyo wiki yote, nitarudi wakati mshahara itaisha. Ndio sasa wakaona niko na nikilipa nyumba hiyo ingine ni ya kukunywa.
Utakunywa mshahara yote, Ann?
Vile tarehe 15 tulikuwa tunapewa mpaka service charge. So service charge ilikuwa ya kununua chakula. So niki pesa ikisha ndio narudi. Narudi na naenda kwa daktari, naandikiwa sick leave, maneno mingi mingi. Eventually walikuja kugundua niko na shida ya ulevi.
Na mtoto nani alikuwa anamlea?
So vile mtoto alikuwa na mama.
Mama pengine alikuwa anajua kwamba ulikuwa na matatizo ya ulevi?
And so mama alikuwa anajua Nairobi maisha ni ngumu vile sasa nilikuwa namwambia. So akaniambia atakaa na mtoto, mi niwe na waprovidea na natuma pesa nyumbani.
Naam.
Alafu kutoka hapo nikawa kuwa transferred, nikapelekwa hoteli ingine Kericho. Kericho sasa hapo sasa nikabeba mtoto because vile Kericho walinipea nyumba kwa hoteli, staff walikuwa napewa nyumba. So nikachukua mtoto nyumbani nikaenda naye na msichana wa kazi. Hapo ndio nikakutana na baba mwingine, alikuwa baba watoto wawili, bibi alikuwa ametoroka. Kumbe na yeye alikuwa mlevi. So bibi yake alikuwa ametoroka juu ya ulevi. So mimi, yeye na watoto wawili na mimi na mtoto mmoja tukaanza kudate. Hivyo tukaendelea hivyo, tukaanza kuishi kama kuishi pamoja, though bado nilikuwa na nyumba yangu na yeye alikuwa na yake. Nikapata mimba, nikiwa na mimba ya miezi 8 bibi akarudi akanitupa. So hiyo tena ikafanya tena nikunywe sasa tena zaidi. Ni wakati nilizaa, lakini bibi yake alikuwa mzuri sana. Hata wakati alirudi aliniambia watoto wangu wanashinda wakikuuliza, so wanataka kuja hapa na mimi ndio nimekuja kukutafuta nikuambie sina ubaya na wewe, umenilelea watoto vizuri, so nataka tuwe marafiki, hata kama huyu mtu amesema mimba si yake, nitakusaidia. Huyu mama alinisaidia akanilipia mpaka hospitali wakati nilizaa, and akanisaidia sana sana sana, hata kama bwana yake hanisaidii. But later on na yeye akakufa,
Kwa hivyo yule bwana alikufa kutokana na ulevi.
lakini alikufa kwa accident. Huyu alikufa na accident, yeye hakuwa anakunywa.
Na basi kidogo tu pengine tuweze kualika baadhi ya watu ambao wanatutizama kwa wakati huu ni katika kipindi cha Waridi wa BBC. Ninamuona Brian Stevens Ngombo anatutizama, Obi Gongo Gongo anasema kwamba pia anatutizama, Asi Every Akezi Kawezi vile vile yuko nasi, yuko lock. Namuona Railways Walk anasema hiyo kutetemeka asubuhi wanaitanga kutoa lock, kuruta roko, sijui kwa jamii ya Kikuyu hata waleo imezidi kwa jamii, ndio anasema. Namuona Emmanuel Mwatonoka vile vile anasema anatutizama na vile vile amesi kwamba tutafute watu kutoka nchi nyingine, na bila shaka ni swala ambalo tunaendelea kulifanya ili tuweze kupata maoni kuhusu wanawake wengine katika nchi za Tanzania na kadhalika. Na kwa hivyo tunaendelea kuona nani mwingine. Semuna John anasema nina swali, naomba nijue aliwezaje kuacha pombe kwa sababu anajua ni vigumu kuacha pombe. Yeye anazungumza akiwa kule Melbourne, Australia. Namuona pia Rasi Mitumba yuko pale na anasema kwamba anaendelea kututizama pamoja na Justina Syokau ambao ni mama tulikuwa naye hapo mbeleni anatutizama, naye Emile Brighton yuko nasi. Katika kusoma taarifa ya Anne Njeri Mathu, Unaweza kutembelea mtandao wa bbcswahili.com na pale utaweza kupata baadhi ya taarifa ikiwemo taarifa hii ya mama huyu ambaye anaeleza kwamba alikuwa mlevi kupindukia, ikawa na hasara kubwa ya kupoteza mali, kazi na kila kitu, hadi ikawa wakati mmoja pia anataka kujitoa uhai wake kutokana na kwamba alikuwa amekata tamaa ya maisha. Je, ni kitu gani ambacho kilimfanya abadilike na kuacha pombe? Tuko naye ili basi aweze kutupatia mengi. Kwa hivyo Ann, ulipokuwa kule Kericho, je, kazi ilikwisha ama iliendaje basi? Uliendelea kunywa pombe, mtoto umepata wa pili, mume amekukataa?
Niliwacha. Huko hata sikufutwa, nilichukua watoto wangu nikatoroka. Vile 1992 kulikuwa na vita huko Molo. So vita ilikuja ikiendelea ikikaribia Kericho. So nikaona hapa sasa naweza uawa hapa mi na watoto wangu. Mi niliwacha kazi nikarudi kwetu Thika. So kurudi Thika ndio tukakutana na daktari mwingine alikuwa mlevi pia. So daktari tukakuwa marafiki, tuliishi na yeye miaka 5. Alipikwa napigwa
Mlioana? Alikuwa mume wako?
tulikuwa naishi pamoja. Sasa hiyo sijui kama mtu anaweza kuwa ni, kusema ni mume.
Wajua kisheria siku hizi, sijui katika nchi nyingine, lakini kisheria nchini Kenya ukishaishi na mwanaume kwa miezi 6 inakuwa ni rasmi, ni mume wako.
Because sikuwa na
Kwa hivyo mkapatana daktari mkaanza.
So hiyo miaka 5, hiyo miaka 5 alipatiwa transfer ya mahospitali 4. Kutoka Thika tukapelekwa Nyeri, kutoka Nyeri tukapelekwa Ol Kalou, kutoka Ol Kalou tukapelekwa Kerugoya. Alikufia Kerugoya.
Alikufa kutokana na pombe?
Aliamka siku moja, alikuwa na problem ya liver. Aliamka siku moja akatapika damu na ni hivyo tu. Kumpeleka hospitali tukaambiwa ameshakufa. So alitapika, alianguka tu kutoka kwa bafu akatapika damu.
Kwa hivyo Ann, ni kusema kwamba ulimpenda huyu mwanaume kwa sababu mlikuwa mnakunywa sana, na hususan kwa sababu yeye ni daktari.
So tukamkimbiza hapo kwa
Alikuwa anatibuje wagonjwa akiwa mlevi?
Alikuwa pia yeye sasa angefanya kazi kama hajakunywa, alikuwa pia anapata kutetemeka hiyo asubuhi. So asubuhi lazima angekunywa ndio aende kazini. Kama hajakunywa hangetoka kwa nyumba. So hiyo ilibidi tuwe tunaweka pombe kwa nyumba ndio asubuhi akiamka, because hakuwa anakunywa breakfast, anakunywa pombe zake, alikuwa anakunywa Pilsner Ice. Anakunywa Pilsner Ice kama 3, anawacha kutetemeka ndio anaenda hospitali. Sasa tena lunchtime atakuja tena akunywe zake 2 3, arudi kazini.
Na we bado mnasaidiana na yeye?
Mimi tunasaidiana sasa, nikiwachwa kwa nyumba sasa ni mimi ni kuendelea.
Anna, vile mume wako huyu wa kwanza alipofariki, hukuogopa kwamba sasa hii pombe pia huenda ikaniua, na huyu ni swahibu wako, mpenzi wako amekuacha?
Ann, hata wakati alikufa watu wao walisema mimi ndio nimemuua. Wakaniingililia, wakachukua kila kitu kwa nyumba, wakaninyang'anya kila kitu. Sasa nilikuwa na watoto watatu, wakaninyang'anya kila kitu, wakanikataza kwenda mazishi, wakanifukuza nisione maiti.
Naam.
So ilikuwa kitu ingine very painful. Hiyo pia ilichangia ulevi wangu. Hata sikuona vile naweza kuacha ndio nisikufe. Nilikuwa sasa nashindwa, kwani nimekosea mtu hata kama amekufa, hata kama watu wao hawakuwa wananipenda hata akiwa hai, because walikuwa nasema mimi ndio nafanya akunywe. Hakuna mtu anafanyaga mtu mwingine akunywe. Ni level ile huko ya ulevi ndio inafanya uwe na company ya watu wale wako level kama yako.
Ala. Kwa hivyo ni urongo watu wanaosema kwamba mtu kwa hivyo unasema kwamba kwa mtazamo wako ni kwamba mtu mmoja hawezi kufunza mwingine kulewa, mtu mzima.
Lakini hao walikuwa najua mimi unaweza kukunywa juu watu wengine wale mko nao wanakunywa, lakini kuna wenye wanaanza na wanawacha, kuna wenye wanaanza wanashindwa kuacha. Kama sasa vile kwa familia yetu, vile nilikuambia, we are genetically predisposed. So tuko na hiyo shida ya ugonjwa ya ulevi. So huwezi kusema huyu anakunywa paka anaanguka ama huyu amekunywa paka amefutwa kazi juu ya bibi. Hapana, haiwezekani, because ulevi ni ugonjwa wa brain, wa akili. Na ndio naona siku hizi tangu watu wagundue rehab, watu wanapelekwa rehab na wanawacha. Na ndio hiyo ilifanya niongee maneno yangu ya story yangu ya ulevi, ndio nipatie mtu hope hapo nje mwenye ako na shida ya ulevi, ati vile mtu anaweza pona.
Aya basi Ann, kwa hivyo wakati ambapo mume wako alifariki ni kitu gani ambacho kilifanyika?
Wakati walinyang'anya watoto na I mean, kila kitu, wakanikataza kwenda mazishi, tukafukuzwa kutoka kwa mochari.
Mama yangu akaniambia sasa vile sasa hata huna makao, wacha mi nichukue watoto niende nao nyumbani.
Mhm.
Mama alikuwa sasa ameshahama na tumejenga nyumbani Murang'a, ameshahama ameenda Murang'a. So mama akaenda na watoto. Rafiki mwingine wa karibu wa familia akasema naweza enda nikae kwake nikitafuta kazi ndio nione vile nitalea watoto.
Mhm.
Lakini hiyo haikufanyika because wakati nilirudi tu huko Thika Thika, sasa sina pesa, nikaanza kukunywa hii pombe ya hii wines and spirit hii ya bei rahisi hii.
Mhm.
Kwanza kulikuwa na ingine inakaa, tulikuwa naitaga chura, ilikuwa ya sachet kikubwa, ukikiweka kwa meza kinakaa kama chura, kinatingika hivi kama chura. So nikaanza sasa kukunywa hizo cheap whisky sasa. So ndio friend yangu akakuja kutoka Germany.
Mhm. Kuna nyingine inaitwa pula, ulikunywa hiyo?
Hiyo pengine ilikuja baadaye. Tulikuwa tunakunywa ingine inaitwa Naps.
Ala. Na hii chura ndio ilikuwa
Napoleon, ni Napoleon lakini Napoleon ile fake, si Napoleon original.
kwa hivyo mlikuwa mnakunywa chura sana. Hii chura ilikuwa inalewesha sana.
Hiyo Sapphire. Hiyo Sapphire ukikunywa moja basi hiyo siku utashinda ukiwa totally unashinda ukiwa mlevi.
Mhm. Mhm. Alafu
So huyo rafiki yangu kuja kutoka Germany ndio akauliza madada zake, na Gacheri alienda wapi? Nilisikia bwana yake alikufa, nini, nini alipitia maneno mashida mingi mingi, maneno ngumu ngumu. Akaambiwa Gacheri sasa siku hizi hata ulevi yake imezidi. Siku hizi anakunywa huko soko kwa Wines and Spirits.
Mhm.
Ukienda huko huwezi kumkosa, anakaliaga hizo form za mbao hapo akiombaomba hizo Wines and Spirits.
Mhm.
So ndio huyo friend yangu
Na ulikuwa unatoa wapi pesa za kunywa?
mlevi ni mtu mwerevu sana, ana uongo ingine inaweza kufanya ndege iende bila pilot.
Mhm.
So uongo mingi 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 mpaka mtu anakupatia pesa, unamwambia yeye naumwa na tumbo na kuna pesa na sijui nini nini nini, anakupatia pesa ya hospitali.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio unapata tena. Nikakuwa mtu wa kuibaiba watu, nikakuwa pickpocket tukiwa na brother yangu.
Mhm.
So nilikuwa naibia ule ako next, napasia brother yangu kama ni 500 napasia brother yangu. Brother yangu naye anatoka hapo haraka haraka anaenda anatafuta change.
Ala.
So ilifanya niwe mwizi, nikaingia kwa crime ya kuibaiba vitu ndogo ndogo because sasa sina pesa.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo ndiposa rafiki yako akaamua uende Ujerumani.
Yeah, so akaniambia wacha niende niongee na mama akae na watoto, mi nikirudi Germany nikuandikie barua ya kukuinvite ukuje Germany. Unaweza kusomea kitu kama nursing upate kazi ndio ule usaidie mama kulea watoto.
Mhm.
Kwenda Germany mi hakuna kitu kama hiyo nilienda ati training.
Mhm.
Nilienda sasa nikakunywa. Unajua pombe Germany iko rahisi kuliko chakula.
Naam.
So hapo nikakutana na Mjerumani mwingine mlevi. Hakuna mtu mlevi anaweza kutana na mtu sober because saa yote uko kwa club.
Mhm. Mhm.
So sorry, kulikuwa na club ingine ilikuwa inaitwa Cafe Duck penye Africans walikuwa naendaka kukunywa na wazungu. So hapo ndio ilikuwa my home pub yangu.
Mhm.
So nilikuwa naenda na waambia wao wazungu maneno ya wildlife, maneno ya tribes of Kenya, the culture nini, nikawa mwalimu kwa bar, lakini si ati bure, walikuwa wananilipa kuwapatia hizo stori zote za wildlife ya Kenya.
Mhm. Mhm.
Na mi hata sijawahi enda huko wildlife, juzi tu ndio nimeona lion, lakini nilikuwa napeana historia ya lion mpaka vile inazaa na nini na nini, uongo tupu.
Mhm. Kwa hivyo pale ndo ukapatana na mpenzi mwingine kutoka Ujerumani.
Wananilipa sasa, napata pesa hapo. Hapo ndio kwa hiyo bar tulipatana na sasa na huyo mzungu. Huyu mzungu nikaona huyu mzungu anakaa pesa na kifo pamoja kama imeshikana.
Mhm.
So sikuwa nampenda because alikuwa mzee sana kuniliko na alikuwa anakaa tu kugonjeka. So
Mlikuwa mmeachana na yeye na miaka ngapi? Kwa sababu unasema alikuwa ni mzungu mkongwe. Wewe ulikuwa na miaka ngapi na huu mzee alikuwa na miaka mingapi?
mi nilikuwa na 39, yeye alikuwa na 72.
Ala, hey. Na ni nini ambacho kilikufanya wewe umpende ama yeye alikupendea nini?
Ala, pesa hapa ni pesa. Sasa nilikuwa naangalia, niliangalia nikaona huyu mzee akinioa akufe, sasa pesa, gari, nyumba itakuwa yangu.
Mhm.
Ujinga ya ulevi hiyo, because nilikuwa nafikiri Ujerumani sasa mkiona, I mean, Ujerumani, sheria ya Ujerumani na ya hapa ni same, ati bwana akikufa we una inherit kila kitu.
Mhm. Tofauti. Mhm. Ah. Aha.
Kumbe tulikuja tukaoana hapa, alafu sasa ndio tuende tuoane tena Ujerumani. So alitangulia ndio anitumie makaratasi ndio adopt watoto. So kuenda 6 months down the line alikufa kabla hatujakamilisha hiyo process.
Alikufa kutokana na ulevi?
So alikuwa ameshafanywa operation tatu ya tumbo because matumbo, intestines mara yake ilikuwa inakatika katika, inapata vidonda, inakatika, inaoza, anakatwa, anawekwa ya plastiki. Daktari akamwambia awache pombe, asipowacha pombe atakufa. Na actually hata alikutwa na polisi kama amekufia kwa nyumba yake, amekalia kiti na pombe iko kwa meza.
Na kwa hivyo Ann, huyu mzee ambaye unasema ndio alikuja kuwa mume wako wa pili, yeye alikupendea nini? Kwa sababu wewe unasema ulimpendea pesa, na yeye alikupendea nini?
Unajua bado nilikuwa very beautiful. Hata saa hii ninajua niko beautiful.
Ala. Uko mrembo Ann, uko mrembo.
Sasa unaweza imagine.
Na ni kweli kwa miaka 56 uko mrembo.
Unaweza sasa you can imagine kitu 20 years ago ama kitu kama hiyo, bado nilikuwa mrembo sana. Na unajua mi ni mtu social wa kuongea na watu.
Naam.
Na tena alikuwa napenda sana hii mahadithi nilikuwa nawapea ya wildlife na nini. Sasa alikuwa hata natamani sana kuja Kenya tuende kwa National Park aone wanyama, vitu kama hizo. Stories zangu ndio alikuwa napenda, because hata nikimaliza kufunza alikuwa ananiambia, "Ann, come sit with me," ndio tu sasa niendelee kumwambia story.
Kwa hivyo alipokufa kitu gani kilifanyika? Umesema kwamba ulikuwa umeona mwanaume ambaye anaweza kukusaidia katika kupata mali. Je, uliweza kurithi ile mali baada ya yule mpenzi wako mkongwe kufariki na sasa umeachwa na mali, wewe ni mjane?
Hapana, sikupata chochote because hakuwa ameandika will na hatukuwa tumeona kutoka kulingana na sheria ya Ujerumani. Nikaenda kwa embassy wakaniambia huyu mtu vile hajaandika will na sasa hamkuwa mmeoana huko, sasa hakuna kitu unaweza chukua, ila kitu yote alikuwa nayo yote inaenda na serikali, na ndio kulifanyika.
Hukuweza kupigana. Ulisikia vipi Ann? Kwa sababu ulikuwa umetazama pengine mzee huyu kama project yako ya mwisho, yani pale utaweza kupata pesa. Ilikuwaje sasa kwa sababu amefariki, ile mali ambayo ulikuwa unatazamia upate, na sasa bado unaendelea kunywa, hali ilikuwa vipi?
Unajua sasa huyu actually tukiwa na brother na ndugu yangu mdogo, because tulikuwa tunakunywa na yeye, tulikasirika sana. Unajua umeshawahi kulia, nililia siku 3, si kulia ati juu huyu amekufa, ni juu ya pesa. My brother akaniuliza sasa huyu mtu afadhali angekufia hapa because vile alikuwa na chuma kwa mguu. Brother yangu akaniambia tungeng'oa yeye hiyo chuma hata kama amekufa tuende tukaiuze alafu tumpeleke huko watu wao hiyo embassy mchukue huko. So nilipata kama kitu kama depression because sasa nilikuwa nashindwa nitaenda wapi, maisha yangu itakuwa aje, sina kitu, sina nyumba, sina chochote. Ndio sasa nikaanza nikarudi kwa zile pombe zangu za Sapphire, zile chura na nini na nini.
Kwa hivyo ulirudi Kenya, ulirudi Kenya.
Aliniwacha Kenya, yeye akaenda akakufia Germany kabla sijarudi Germany. Na unajua sasa sikuwa na citizenship, so singerudi Germany.
Aha. Kwa hivyo hiyo pombe ilikuwa inakusaidia pengine kupunguza hiyo hali yako ya kiakili kwamba ulikuwa na stress. Pombe ilikuwa inakusaidia ama ni udanganyifu tu wa akili?
Sasa mlevi anakufikiriaga hivyo. Mi nilikuwa nafikiri nikikunywa nikilewa asubuhi nitaamka kama nasikia vizuri, lakini sasa ukiamka asubuhi ndio hata inakuwa worse. Pesa una withdrawals ndizo hizo, shida bado iko. Ikaenda tukaendelea hivyo mpaka nikashindwa kulipa nyumba. Ndio kutoka hapo brother yangu akaniambia nihamie karibu na pahali penye sasa nilikuwa nimeanza kukunywa chang'aa, ni karibie pahali kuna penye chang'aa inauzwa. So nikatoka kwa Makongeni nikaenda kuishi huko Kiandutu kwa slums.
Kwa hivyo ukaenda kuishi kule kwenye mitaa ya mabanda.
So kwa slums sasa niliona sasa nikaanza kukunywa chang'aa, napewa makazi chafu chafu, kuosha choo, kuosha maglasi, ndio at least nipewe glass moja ya chang'aa because sikuwa na pesa. So ilikuwa maisha ngumu sana. Ndio ikafika siku moja nikasema acha niende kanisa, niongee na pastor aniombee niokoke, niwache ulevi. Sasa nilikuwa nimefika mwisho na maisha kabisa kabisa. Kwenda kwa kanisa nilifukuzwa na ushers, wakaniambia ondoa hii ulevi yako hapa.
So kufukuzwa na ushers kutoka kwa kanisa, namwambia nataka pastor, nataka pastor niombee. Wakanifukuza. Nikaenda across the road, nikalia, nikalia, nikasema Mungu wangu, sasa my hope ilikuwa kanisa, kanisa imenifukuza, sasa nitaenda wapi? Idea ya suicide ikakuja. Ndio nikaenda kwa nyumba because nilikuwa na lazago hospitali mara nyingi, lakini nikitoka hospitali nilikuwa naekaka hiyo dawa kwa mkebe. So nilienda nikachukua chang'aa, nikaenda nikameza zile dawa. So brother yangu akakuja akakuta niko unconscious, akanipeleka hospitali. So nikalazwa hospitali and then nikaamuka tena. Nikakaa huko kama wiki moja, nikapewa ruhusa, nikaenda nyumbani, nikameza overdose tena. Nikarudishwa hospitali overdose ya mara ya tatu.
Kwa hivyo ulijaribu kujitoa uhai mara kama tatu
Ndio mtu akakuja mara tatu ye.
na bado hukuwa unafariki.
Sikuwa nafariki, hata nilikuwa natetesha Mungu nikiwa kwa hospitali. Namuuliza kwa nini huu mama na ni wa kanisa wa Mothers Union, kwa nini amekufa na mimi sikufi, na mimi hakuna kitu ya maana naweza kufanya.
Ulikuwa unahisi kujitoa uhai Ann kutokana na nini?
So
Ni kukata tamaa ama ni kwa sababu pombe ilikuwa imekulemea?
frustration na ku lose hope na maisha. Nilikuwa naona hakuna njia yoyote naweza kuwa binadamu tena vile nilikuwa.
Kwa hivyo na bila shaka Ann, ni wengi ambao wanakutizama na kutaka kujua pengine ni vipi basi uliweza kugeuka, kubadilika na kuacha pombe, kwa sababu sasa una miaka mingapi?
Nilikuwa nime lose hope kabisa.
Mara yako ya mwisho kukunywa pombe ilikuwa lini kama unaweza kumbuka?
2005, niko na miaka 15 tangu niwache pombe.
Na simamia hapo ili tuweze kujua pengine ni vipi ambavyo uligeuka na kuwa sasa wewe ni mmojawapo wa wanaharakati ambao wanazungumza sana dhidi ya watu kunywa pombe. Pengine tuangalie ni kina nani ambao wanatutizama. Messi Musihi anasema kwamba ndio hiyo maisha ya pombe. Antonina Severin, pombe ni mbaya sana, vijana vijana, pombe ni mbaya sana mno. Cornel Tesha pia anasema anatusikiliza na anasema kwamba mama huyu ni jasiri sana. Ase Every Akezi Kawezi pia anatutizama. Yakob Hamisi unatutizama vile vile, namuona Ali Kabaka pamoja na Obi Gongo, wengi tu wanatutizama. Endelea kututizama, tuko katika dakika za mwisho mwisho kumalizia kusikiliza ni vipi basi Bi Ann aliweza kubadilika, lakini pia kwa mengi kuhusiana na maisha yake na pandashuka hii ya ulevi, unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com, tembelea ukurasa ule na pale utaweza kuisoma kwa kina taarifa huyo ya mama huyu. Naam basi Ann, kwa hivyo sasa ni kipi ambacho kilikufanya ubadilike? Ulibadilika kivipi?
Vile nilikuwa hapo kwa chang'aa, wakati nilitoka hospitali mara ya tatu, ndio kijana mwingine mwenye tulikuwa tunakunywaga naye wakati nilikuwa nafanya kazi hoteli, alipotea, mimi sijui alienda, nikashindwa alienda wapi. Kumbe baadaye na yeye alienda akaingia chang'aa, akauza nguruwe za mama yake zote. So wakaona ako na shida, mama yake akaambiwa maneno ya rehab. So huyu alienda rehab, akatoka, akabadilika, kuja kunitafuta, akaambiwa na mama yake, ule rafiki yako mlikuwa nakunywaga naye sasa amefika kiwango ya kukunywa chang'aa. Tulikuwa na mama yake juzi akatuambia hata siku hizi hajui penye anaishi, anakunywa chang'aa tu na hakuna mtu anajua penye anaishi. Akasema mna fununu penye anaweza kuwa, akaambililiwa. So alikuja akanitafuta paka akanipata base penye nilikuwa nakunywa. Kama nimekalia mawe huko kwa chang'aa hakuna viti, tulikuwa tunaibaka usiku tunauza. So tunakalia mawe, akanikuta hapo kama nimekalia mawe na tetemeka tu because sikuwa na pesa hata ya kutoa lock. So nikaona mtu mzuri smart anakuja, nikaona kama namjua kama simjui, amenona nini. Akaniuliza Gacheri habari, nikamuuliza ai, ni wewe? Akaniambia nimekuja kukutafuta. Nikamwambia kwanza kabla hujaniongelesha ninunulie mtoto. Mtoto ni half liter ya chang'aa. So akasema pewa, nikakunywa, nikapiga flash haraka haraka, nikavuta sigara ya rosta, ndio kutetemeka ikaisha. Sasa tukaongea. So for the first time mtu alikuja akanikumbatia na uchafu yangu na makamasi yangu, because nililia sana. For the first time nikaona mtu ananionyesha upendo. Nikalia sana, nikalia. Akaniambia kuna njia kutoka kwa yule ulevi. Nikamuuliza ulitoka aje? Akanielezea maneno ya rehab nini nini, lakini nikamwambia kama stock yako iliisha Kenya Breweries, mi yangu haijaisha, wewe niwachie namba, nikifikiria kama nitaenda nitakupigia simu. So yeye akaenda akanipatia namba, nikaenda nikaweka pele, nawekaga dawa zangu zikitoka hospitali. So brother yangu akakuja the following day akaniambia, unajua nini Gacheri, kuna police raid sasa, base yetu haina chang'aa. Nikamuuliza tutafanya nini?
Akasema wacha nikutibu. Alikuwa ananileteaga hiyo mtoto hiyo chang'aa half liter, ananipea kwa mattress ndio anga niweze kuamka hata kutembea. Ilifika hiyo kiwango singetoka hata kwa mattress, nilikuwa nimeuza paka kitanda, nalalia mattress chini ya 2 inches. Sasa ananipatia hiyo chang'aa through the bottle because singeshika kikombe juu ya kutetemeka. Ananishikia hiyo chupa na kunywa na kunywa, napiga siga ya rosta na napata kastima, natetemeka natetemeka, alafu inaniwacha ndio tuende tukahustle. So ndio akaniambia kuna base ingine inaitwa kwa Sema, tuende huko. So kuenda ndio tu, akaniambia hapa ni kupiga flash na kuenda pai kabla hawajakuja. So tukaenda tukawekewa kila mtu glass mbili mbili, ndio nikachukua moja nikapiga flash. Kufika nusu nikamuuliza brother yangu, nini hii ina taste petroli? Akaniambia hii ni jeti. Kunywa, inaitwa mandege, kunywa ukalewe mbele because ukianguka hapa siwezi.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni mafuta ya jeti ama ilikuwa ni kemikali?
Ukianguka hapa siwezi nikakubeba. Mimi sijui, mimi inaitwa jeti, the jet fuel. Sijui sasa ni industrial fuel ama ni gani, lakini kwa hii mitaa wanaitaga jeti. So wakati nilikunywa hiyo nikaenda kwa hiyo room yangu nika blackout, nikaamka the following day ndio nikatapika maji na damu. Wakati niliona damu ndio nilikumbuka vile daktari alikufa. Nikaenda kwa ile tin, nikaenda kwa bar iko karibu hapo, nikaambia huyu barmaid nisaidie simu nipige in number. Because ni wakati niliona damu nilipiga magoti nikaambia Mungu, nilifanya appointment na wewe mara tatu nikufe huku nichukua. Saa hii mimi ndio nakataa, Mungu sikufi. Sikufi
Kwa hivyo sasa hapo ndio ulienda rehabilitate, hapo ndio ulienda kwenye sehemu ambayo inasaidia watu kutoka kwenye marekebisho ya pombe.
Sasa nikapigia huyo mtu akanikujia haraka, ndio nikapelekwa rehab. So kutoka nikakaa rehab miezi 3.
Ulikaa kule kwa muda gani?
Na wakati nilikuwa hapo rehab ndio tukaongea na counselor wangu, therapist wangu, na mimi nikaamua kutoka rehab mimi nitafanya campaign ya kupigana na
Na kidogo namuona Bi Ann tumempoteza kidogo, alikuwa katika dakika za kumalizia pale. Naamini kwamba pengine tunaweza kuungana naye tena kabla ya kumalizia, lakini tumekuwa tukisikiliza kuhusiana na pandashuka ya maisha ya Bi Anne Njeri Mathu. Ni mama mwenye miaka 56 ambaye alikuwa ameingia kwenye lindi la ulevi kupindukia. Tumempata kwa sasa, pengine kwa haraka Ann, kwa sababu ninamuona pengine hatujaweza kumpata, lakini bila shaka ameweza kutueleza mengi kuhusiana na uraibu huu wa ulevi. Na Ann, hapo ukisoma kwenye taarifa iliyoko kwenye mtandao wa bbcswahili.com, anamalizia malizia akisema kwamba aligeuka na kuacha pombe kabisa, na hata ameandika kitabu. Namuona ndio huyu, pengine wacha nisiweke maneno kwenye mdomo wake, lakini Ann, tueleze kwa kifupi kuhusu kitabu na vile vile tueleze hali iko vipi baada ya kuacha pombe, na utawashaurije watu ambao wanakusikiliza na kujiona kabisa wewe unakuwa kama kioo chao?
Nimeandika kitabu lakini saa hii siko na hiyo kitabu, unfortunately nimesahau kuileta hapa. But inaitwa Sober Again. Sober Again utaipata kwa bookshop yoyote within Kenya yote, bookshop ile zile kubwa kubwa utapata. Na hata kama hutapata, ukiwaambia wakupitishe kutoka Jomo Kenyatta Foundation ndio walipublish, they will order for you, alafu unaweza kuja kuichukua. Inaenda for 500 tu, 500.
Pengine maneno ya mwisho sasa, na vile vile watu wanaweza kupata kwa mtandao kivipi?
And Facebook niko Ann Mathu, ukinitafuta Ann Mathu utapata, utanipata, nitumie friend request. Hiyo page natumiaga tu kutuma maneno ya ulevi, vile mtu anaweza about rehabilitation centers na maneno ya drugs tu ndio na post hapo na recovery.
Acha maneno yako ya mwisho kwa watu Ann, wazo lako la mwisho.
Well, hawajaanza kukunywa pombe wasianze. Wenye wameanza wameshindwa kuacha watafute professional help. Because mtu anaweza kuacha pombe. Kama niliwacha, hakuna mtu hawezi. Tunasemaga kila mtu ako na capacity ya kuacha. So vile naweza kusema kama hujawacha, vijana wasione kama kukunywa pombe ni raha, si raha. Baadaye itakuja kuharibu maisha yako, ama pengine hata utapata chance ya kwenda rehab na ukufe. Kwa vile nilisema hapo mwanzo, wote watu wangu wote marafiki wamekufa.
Na pengine kwa watoto wako wanachukuliaje mama anapozungumza kule nje alikuwa mlevi?
Mimi niliokolewa na rehab.
Wana kumbukumbu hiyo pengine ya ulevi?
Hakuna mtoto wangu hata mmoja anakunywa.
Because hata kabla sijaenda public 2000, 2007 niliketi na watoto na mama, nikawambia mi nataka kuongea hiyo hadithi yangu, stori yangu, vile nimepitia maneno ya ulevi, ndio tuokoe mtu. Kuna mtu atasikia stori yangu aone kumbe kuna hope, because kila campaign ni hope tu, kupatia watu hope ati mtu anaweza wacha ulevi na hata kuna pahali mtu anaweza enda na apate usaidizi.
Naam, bila shaka Bi Anne Njeri Mathu, tunataka kukushukuru sana kwa sababu kwa kweli maisha yako imekuwa tu ni safari tu. Unaweza kudhani kwamba unatazama filamu, lakini ni ukweli hali halisi ambayo imefanyika. Tungetaka pia kusema kwamba ni hongera sana kwa kazi nzuri ambayo inafanya katika kuhamasisha jamii dhidi ya matumizi ya pombe kupindukia.
Asante.
Shukran sana pia kwa watazamaji wetu kwa kuweza kuungana nasi kwenye kipindi hiki cha Waridi wa BBC. Jina langu ni Ann Ngugi kutoka hapa studio na kutakia siku njema. Kwaheri. Nitampigia.
Nakaa wameshakata.
It's okay, nitampigia tu.
Kugawana.
Imagine mama ako na story poa.